Siku ya leo ilikuwa Jumanne ya kawaida katika shule ya vijana ya Kathiani katika kaunti ya Machakos, ila saa 1:30 aliwasili mgeni aliyekuwa hatarajiwi, Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i. Mwalimu mkuu akijipata na wakati mgumu kuelezea ni vipi wanafunzi walikuwa wakisomea kwenye mazingira machafu kando na kukosa vitabu vya kutosha.
Alafu sasa wazazi wanaambiwa leta pesa ya basi na watoto hao wanalala hivi.
Mwalimu mkuu akijipata na wakati mgumu kuelezea ni vipi wanafunzi walikuwa wakisomea kwenye mazingira machafu kando na kukosa vitabu vya kutosha.
Are you happy?
I'm not happy and I'm doing everything possible.
Hata hivyo, Waziri Matiang'i alighadhabishwa na hali duni ya usafi na msongamano kwenye mabweni, bweni hili likimpa taswira kamili ya hali ilivyo.
The bus that you are parked there is an expensive bus.
Yeah.
Would you rather actually have the bus or have a better dormitory?
I better don't.
So
Waziri Matiang'i akihoji kuwa atachukua hatua dhidi ya wakuu wa elimu wanaoendelea kulaza damu katika kazi zao. Ziara ya Waziri wa Elimu Fred Matiang'i katika shule za umma inazidi kufichua uozo ulio katika shule hizi, wengi wa wakuu wa shule wakijipata taabani kujaribu kuelezea hali duni ya mazingira ambayo wanafunzi wanasomea na kuishi. Waziri Matiang'i pia alitembelea shule ya wasichana ya Kathiani na baadaye kusimamia sherehe ya kuwasilisha vipakatalishi kwa wanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Isooni. Victor Kenani, Citizen Nipashe.